Ni mwendelezo wa ziara ya mwenyekiti wa Umoja wa Vijana UVCCM wilayani Monduli Paniel Tutunyo, ambapo hii leo amebisha hodi hapa katika kata ya Monduli mjini. Aidha, katika ziara hiyo ndugu Paniel Tutunyo ameendelea kusisitiza mshikamano kwa jumuiya ya vijana na kuendelea kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita Dr. Samia Suluhu Hassan. Kisha baadhi ya vijana wakapata nafasi ya kuchangia maoni mbalimbali katika kikao hichi.
Maana kila kitu ni semina, ili kila mtu ajue kwenye taasisi zetu au jumuiya zetu nini ambacho tunachokitekeleza na tunachoenda nacho kutokana na hii kasi ya sasa hivi. Pia tukaona tukushirikishe pia sisi jumuiya ambazo tuko ambazo tunapatikana kupitia hizo semina na mambo mengine. Tunaomba mwenyekiti, hata tungekuwa tumetengeneza umoja ambao pia inakuwa inaleta connection hata kwenye tufanye kitu kama mradi wa pamoja kwa vijana wote.
Kwanza kabisa sisi wenyewe ambao tuko ndani ya chama tunakosa ile miongozo ambayo itatupa dira ya kuendelea kuwapata vijana wengine, hata wadogo zetu wanapokuwa nao wawe na miongozo hiyo. Mfano, tuna masuala ya kanuni za kutuongoza, hatuna. Semina kama alivyosema katibu wa masa wangu, hatuna semina ambazo zitatuelekeza sisi tunatakiwa tufanye nini kwa wakati gani.
Naye katibu wa vijana ndugu Nurdin Makamba akasisitiza uvumilivu na ustahamilivu katika ukuaji wa chama.
Lakini uvumilivu ndio umetufikisha hapa. Shida ya vijana sasa hivi hawataki kuvumilia. Unamuita pale kwenye kikao, akitoka na kinga mkono. Hata kwenye kikao cha kujenga chama, jamani, unakinga mkono. Tutakijenga lini? Ili sasa ufikie hayo mafanikio ya kukinga mkono. CCM oye! Kwa hiyo mimi ninachowaomba ndugu viongozi, tuko viongozi wote hapa. Tuna jukumu la kuwalea vijana kwenye mitaa yetu. Tukiwalea vizuri vijana wetu, hatutapata wabakaji, hatutapata wanaochoma wenzao visu, pia hatutapata wale wavuta bangi. CCM oye! Kwa hiyo majukumu haya naomba tuvishane wote. Lakini la pili, swala la kadi. Kadi za jumuiya kwa sasa hivi zipo na utaratibu nafikiri kwenye baraza nilishatoa. Ni jukumu sasa la katibu wa kata vijana aje akae na viongozi wake na kuwaelezea nini ambacho kilijiri na kadi zinapatikanaje.
Katika hatua nyingine, mwenyekiti amegawa kadi za wanachama takriban 50 ili kupunguza kilio cha vijana wengi cha ukosefu wa kadi za wanachama katika kata hii.
Nimekuja na kadi hizi, kadi ziko 50 na hizi ni za Umoja wa Vijana. Sasa niwakumbushe jambo moja kwamba hizi za Umoja wa Vijana sasa hivi tunaelekea kwenye mfumo wa kupata kadi zile za elektroniki. Kwa hiyo ni muhimu kupata kadi za namna hii, kadi hizi za Umoja wa Vijana. Ukishakuwa na hizi za Umoja wa Vijana utakuwa na kadi ya chama na baadaye utaenda kusajiliwa kwenye mfumo na kuletewa kadi yako kama hii.
Ridhwan Kombo, Monduli Online TV.